Napokutana na nyie viongozi wa dini na Waislamu wenzangu na wote mlioko hapa waalikwa kama Watanzania, nataka tu niseme kati ya miaka hii ya karibuni kumeanza kujitokeza mmomonyoko wa maadili hasa kwa vijana wetu. Hili nalo naamini mmelijadili na nyie ni mashahidi. Ninaposema haya mmegundua huko huko mabadiliko ya mwenendo ya vijana wetu. Hili jambo lazima tuliangalie kwa upana wake, na ni muhimu sana tukaliweka kama ajenda katika kila kiongozi wa dini anapopata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Hii iwe ajenda ya kudumu ndani ya nchi, swala maadili na mmomonyoko wa maadili, na hasa vijana wetu. Haya mabadiliko ya teknolojia yanakwenda kuathiri maadili ya vijana wetu, kuiga tamaduni za nchi za magharibi huko, maadili ya vijana wetu yanamomonyoka. Siku hizi kijana mdogo kumuita mzee ye ye ye, kitu cha kawaida, jambo ambalo kimaadili halipo. Kwa vitu vya namna hii, sisi ndio viongozi wenye jukumu la kusimamia eneo la maadili ili tupate wa vijana ambao wana maadili mema. Na tuanzie kwenye ngazi ya familia. Tumeweka mfumo wa shule na walimu, na wao wanafanya kazi ya kusaidia kurekebisha mwenendo wa vijana wetu. Lakini kubwa zaidi, taasisi za kidini kwenye misikiti na makanisa, mashehe, mapadre, wachungaji, mababa askofu, mnafanya kazi mzuri sana. Wakati wote mkiwa kwenye membari mnazungumza hayo, wale Wakristo kwenye nyumba zao nao wanazungumza haya. Endeleeni na jukumu hilo. Hakika Tanzania tumefika hapa ni kwa sababu ya mchango wenu. Bila ya nyie kuwa mstari wa mbele kuhubiri na kukemea mmomonyoko wa maadili, sasa tungefika mahali pabaya kweli kweli. Pamoja na kwamba tunasema tunashuhudia mmomonyoko, lakini mmefanya kazi kubwa sana kurekebisha hali hiyo. Endeleeni na jukumu hilo. Kila kiongozi wa taasisi, endeleeni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata neno lenu linaloweza kuimarisha maadili yetu kutoka kwenye vijana wetu. Hapa nataka tujue tuzalishe viongozi vijana ambao wanaweza kuongoza nchi kwenye sekta mbalimbali na kutoa huduma stahiki kwa Watanzania wengine. Kwa lazima tuwajenge kutoka umri mdogo. Wanapokuwa tukiwapa mamlaka, unajua sasa tunapata huduma na mtu ambaye amelelewa na ana maadili mema. Haya ndio ambayo tunataka. Tupambane na rushwa, wale walaji rushwa. Lazima tuimarishe namna ya kupambana na rushwa katika nchi ili isiathiri maendeleo ya watu wetu. Vitu vya namna hii. Sisi tunazungumza kwenye maeneo ya msingi, tunataka kila mmoja awe na hofu ya Mungu, na kila anapopata kusema, anapotenda, amrudie Mwenyezi Mungu, aone kwamba je, anapaswa kufanya haya au la. Swala maadili na mmomonyoko, nimefurahi sana kusikia kwamba mmelizungumza. Nchi yetu haiwezi kuendelea tulivu kama hatujengi maadili na kusimamia kwa vijana wetu wadogo ili wakuwe nayo.